Shalom, shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Habari za usiku, mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia kutupa nafasi kusikiliza neno lake usiku wa leo kabla tujaenda kupumzika. Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, mimi naitwa Mchungaji Joshua Benjamin Wawa, ninahudumu kanisa la EAGT Migombani wilayani Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Karibu sana tushirikiane pamoja katika neno la habari njema usiku wa leo. Kabla ya mambo yote, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza sana usiku wa leo. Ninasema asante kunipa nafasi hii kusema na ndugu zangu. Asante kuwalinda na kuwatunza, na asante kunipa nafasi kusema nao, na asante kwa neno lako la uzima ambalo Bwana umenipa, umeliweka moyoni mwangu niweze kunena kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonijalia, ili mimi na wao tuweze kuwa watu wako hasa. Asante, tujalie kusikiza neno lako na kulishika katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji wa vyombo vyetu vinavyorusha haya matangazo, naomba tusome neno la Mungu sasa kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 19 na mstari kuanzia wa 18 hadi wa 24. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 18 hadi wa 24. Nasoma katika jina la Yesu. Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, aliwatuma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu unayenitazama na kunisikiliza usiku wa leo, somo ile ambayo nimelisema ni somo la ajabu sana, na Mungu amenipa kichwa kinachosema Mungu akitamalaki, mipango ya shetani huharibika. Mungu akitamalaki, mipango ya shetani huharibika. Nisikilize usiku wa leo. Inawezekana una vita katika maisha yako au unapita katika mapito magumu, au una mambo ambayo yanakusumbua, au shetani anakutafuta kwa hali na mali ili akumalize. Ujumbe wangu ninaokupa usiku wa leo, au habari njema ninayokuletea usiku wa leo, pamoja na mipango yoyote mibaya alionayo shetani, pamoja na vita anavyovifanya juu yako, nataka nikuhakikishie usiku wa leo kupitia somo hili, Mungu akitamalaki, Mungu akimiliki, Mungu akiwepo katikati yako, katika huduma yako, katika maisha yako, katika ndoa yako, katika kanisa lako unaolisimamia, Mungu akiwepo, akitamalaki, maana yake Bwana akiwepo, akimiliki, akiwa na nafasi yake kama Mungu. Kwa lugha nyingine, wewe ndugu unayenitazama, kama ukijenga mazingira mazuri, mazingira mwafaka, na uweza wa Mungu, uwepo wa Mungu ukawepo katikati yako, nataka nikuhakikishie mipango yoyote mibaya aliyonayo shetani juu yako, juu ya familia yako, juu ya ndoa yako, juu ya ujana wako, haitafanikiwa kabisa. Katika somo hili tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi, unafahamu habari zake. Daudi katika habari yake Biblia inasema ni mtu ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Biblia inasema mahala pengine katika Matendo 13:22, Mungu anapozungumza habari juu ya Daudi anasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakaye yafanya mapenzi yangu yote. Daudi alikuwa ni mtu aliyejaa Roho wa Mungu, alikuwa ni mtu mzuri, mtu aliyependa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunaposoma habari zake leo usiku huu, tunasoma habari ambazo ni za mtu aliyekuwa na kibali sana mbele za Bwana. Ni mtu aliyemwishia Mungu kwa uaminifu, japo kuna mahala alitereza. Sitaki kwenda sana huko, alitengeneza. Kwa ujumla wake, Daudi ni mtu ambaye aliupendeza moyo wake wote, na alipokosa, Daudi alikuwa mwepesi kuvunjika, alikuwa mwepesi kulia mbele za Mungu, na akamrudia Mungu kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili tunaona vita yake na Sauli. Somo hili linasema Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama. Hili lilikuwa ni tukio, naweza nikasema lilikuwa ni tukio la tatu la Sauli kutafuta kumuua Daudi. Hii hatua ya Daudi kukimbia kumwendea Samueli ilikuwa ni hatua aliyoichukua baada ya majaribio matatu mabaya ya Sauli kutaka kumuua Daudi. Matukio mawili matatu makubwa. Tukio la kwanza, kama tungesoma huko nyuma, Daudi alipoenda kumuua Goliath na akakata kichwa chake akamletea Goliath. Wakati wanatoka vitani, Biblia inasema wanawake walikuwa wanasifu, wanaimba, wanashangilia ushindi wa Daudi. Biblia inasema Wakasema Sauli ameua elfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Kuanzia wakati ule Sauli, Biblia inasema alimwonea Daudi wivu. Nisikilize mpendo wangu, naye nisikilize. Mtu anayemwonea mwenzake wivu, Biblia inamwita ni muuaji. Na ushahidi mkubwa ni kuanzia pale mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona watoto wawili wa Adam wa kwanza, Kaini na Abel, walipopeleka sadaka zao mbele za Mungu. Sadaka ya Kaini haikupata kibali wala yeye mwenyewe, lakini sadaka ya Habili kwa kweli kuwa ni njema, alipata kibali mbele za Mungu na yeye mwenyewe sadaka yake na yeye mwenyewe pia. Biblia inasema Kaini akamwonea wivu nduguye na akaghadhibika. Mungu akamwambia Sauli, akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Mbona uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vema hutapata kibali? Angalia, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini wapasa kuishinda. Kaini aliendelea na wivu wake, mwisho wa siku alimua Habili. Kwa kumwonea wivu alienda mpaka akamua. Hapa katika somo hili tunamwona tena huyu Sauli anamwonea wivu mtumishi wake kijana ambaye alijitolea uhai wake akapambana na Goliath kwa imani na kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa nguvu za Mungu, kwa sababu Daudi alimtegemea Mungu, akamua Goliath. Alipomua Goliath, wakati wanarejea nyumbani, shida ikawa wanawake walipoimba, Sauli ameua elfu, Daudi ameua makumi elfu. Biblia inasema kuanzia siku ile Sauli akamwonea Daudi wivu. Labda ningekusomea hapa. Nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, wivu ni mbaya. Wivu hupelekea mtu kuua huyo anayemwonea wivu. Ndio Biblia inasema anayemchukia ndugu yake na kumwonea wivu, huyo ni muuaji. Sikiliza, Biblia inasema hivi katika Samueli wa kwanza mlango wa 18 kuanzia mstari wa 6. Tutasoma kidogo mpaka pale tunaweza tukasoma mpaka pale mstari wa 9. Samueli wa kwanza 18:6 mpaka 9. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, manake akachukia. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hiki ndicho kilichompelekea Sauli amchukie Daudi. Kwa hiyo Daudi aliporudi siku moja akawa anapiga kinanda pale nyumbani kwa Sauli. Roho mbaya ikamjia Sauli, akamtupia Daudi mkuki. Daudi akaepa si mara moja au mara mbili, akatoka akakimbia. Biblia inasema Sauli akatambua kwamba Mungu yuko pamoja na Daudi. Akawaza nifanyeje? Akampeleka kwa akida wa jeshi la watu 1000, akijua ya kwamba hilo jeshi kupitia jeshi atamua. Haikuwezekana. Lakini Siku moja akamshawishi Daudi awe mkwe wake kwa binti yake Merabu. Daudi akamwambia, mimi nitawezaje kuwa mkwe wako wakati mimi ni maskini na jamaa zangu ni watu wadogo tu katika Israeli? Basi Daudi akamwambia haitawezekana, lakini akajaribu kumshawishi. Wakati Daudi alipokuwa kama anaridhia, yule Merabu akaolewa na mtu mwingine. Sasa binti yake mdogo Mikali alikuwa anampenda Daudi. Sauli akapata habari, akawaambia watumishi wake, nendeni mkamshawishi Daudi ili kusudi niweze kumwozesha mwanangu huyu Mikali, akiwa na lengo la kumua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, mimi ni maskini, haiwezekani kumwoa binti yako, mimi ni maskini. Akamwambia, sihitaji chochote, nahitaji govi 100 tu za Wafilisti, niletee hapa, hiyo ndio mahari yangu. Biblia inasema watu wakamshawishi Daudi na jambo likapata kibali kwa Daudi. Daudi akainuka na watu wake akaua Wafilisti 200, akaleta govi zao kwa Sauli. Mambo mengine wala hata yastahili kusema, lakini hebu angalia, kwani yanakuwepo ni kwa sababu ya mtu kutokuwa na Mungu maishani mwake, mtu kumchukia mtu wa Mungu na kumwonea wivu, anaweza akafanya madudu. Nisikilize, inawezekana unafanya madudu, mambo ya aibu, kwa sababu huna Mungu. Nilikuwa nasoma somo hili nikasema hivi, hizo govi 200 za Wafilisti zilimfaa nini Sauli? Huo mzigo ulikuwa una faida gani kwa Sauli? Mambo mengine ni ya aibu, lakini kwa sababu alikuwa hana Mungu, kwa sababu alikuwa anamtafuta Daudi ili amue, akamwambia kaletee govi 100. Daudi naye akasema wacha nimkomeshe, akafanya mara mbili yake. Mungu atusaidie sana. Sasa Daudi akamwoa Mikali na akaendelea kuwa na urafiki na mfalme. Siku moja akiwa anapiga kinanda, Sauli tena roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia yeye, akatupa tena mkuki ili amwangamize Daudi. Biblia inasema Daudi akaepa akakimbia kurudi nyumbani mwake. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Lengo baya zaidi, kusudio la pili kwa mkono wake mwenyewe. Daudi akaepa akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, Sauli akapanga watumishi wake kwamba kesho asubuhi mapema mwingie kwa Daudi mkamue. Binti yake Mikali akapata taarifa, akamwambia mume wake, usiku wa leo usipojiponya, usipotoroka, kesho utakamatwa na utauawa na baba. Baba ana mpango wa kukuua, si ameukosakosa na mkuki kule. Mungu atusaidie. Usiku huo pia anasema Daudi alitoroka. Mke wake alifanya utaratibu akamtorosha Daudi, akapita dirishani akaenda zake. Ndio hii habari tumeisoma. Basi Daudi akakimbia akajiponya akamwendea Samueli huko Rama. Sasa tunapofika hapa ndipo tunapoona au ndipo tunapoweza kupata somo kwamba Mungu akitamalaki, Mungu akiwepo mahala, uweza wake, mamlaka yake, utendaji wake ukawepo mahala. Nataka nikwambie mipango ya shetani huharibika. Bwana akiwepo mahala, lazima shetani aharibike. Bwana Yesu atusaidie. Lazima mipango yake iharibike. Katika somo hili mimi nimeshangaa sana. Sauli akapata taarifa kwamba Daudi amekimbilia Nayothi kule Rama, wako na Samueli. Biblia inasema akatuma wajumbe Kwa mara ya kwanza akatuma wajumbe ili wakamkamate Daudi na Samuel nabii. Walipofika wale wajumbe kutoka kwa Sauli kule Rama Nayothi, wakakuta wana wa manabii wapo pamoja na Samuel, na Samuel ni mkuu wao, wanatabiri, wamefurika nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zimetamalaki, wamejaa nguvu za Mungu. Nisikilize, somo letu linasema Mungu akitamalaki, mipango mibaya ya shetani huharibika. Mungu akitamalaki mahala, Mungu akitamalaki kwa mtu, Mungu akitamalaki katika kanisa la mahali pamoja, Mungu akitamalaki katika nchi, mipango mibaya ya shetani haina nafasi, huharibika. Ni kama nuru ikiwepo mahala, hutaona giza. Usiku wa leo nisikilize, jenga mazingira mazuri ya kumfanya Mungu awe pamoja na wewe, ya kufanya uwepo wa Mungu kwa maana ya Roho Mtakatifu awepo katikati yako. Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu ziwe katikati yako. Nataka nikuambie, hata kama kuna mipango ya shetani aliyokusudia juu yako, lazima iharibike. Kwa nini leo kuna magonjwa na mateso na shida nyingi kwa watu? Kwa nini leo kuna maanguko mengi makanisani, maanguko hata ya mkini? Ni aibu kusema, hata ya mkini watumishi wa Mungu wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajatamalaki. Mungu hajamiliki. Kutamalaki manake ni kumiliki, ni kutawala, ni kujaa. Tunaposema Bwana ametamalaki, maana yake Bwana amechukua nafasi yake. Kama ni ujazo, Bwana amejaa, amejaa, ujazo wake unafurika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hawa watu walipotumwa na Sauli, ninachoshangaa mimi, walipofika kwa Sauli, hawa wajumbe waliotumwa na Sauli kwa mara ya kwanza, wazo lao na misheni yao, kusudi lao la kwenda Nayothi kule Rama, haikuwa kwenda kutalii, haikuwa kwenda kutembea. Walitumwa na Sauli, nendeni mnikamatie Samueli nabii pamoja na Daudi mniletee. Ndio ilikuwa kusudi. Walipoenda, badala ya kumkamata nabii Samueli na Daudi rafiki yake, nao waliishia kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Neno kutabiri linamaanisha kusema maneno ya Mungu au kumtukuza Mungu. Wakati mwingine inawezekana walinena kwa lugha, walitabiri kwa nguvu za Roho, inawezekana. Lakini kwa sababu ni watu ambao walikuwa wametoka kwa Sauli, Mungu aliwaingilia, Mungu aliwavamia, wakaanza kumtukuza yeye, wakaanza kusema maneno yake. Manake kutabiri au kutoa unabii wakati mwingine ni kusema neno la Mungu. Kwa hiyo sasa hivi ninapohubiri hapa, ninatoa unabii kwako, ninatabiri, ninasema maneno ya Mungu. Na kutabiri kwingine ni kusema siri za Mungu, labda muhimu kwako au kwa mtu au kwa taifa. Yote hayo ni kutabiri. Kwa hiyo badala ya kumkamata Samuel nabii pamoja na Daudi, mpango wao ukakamata ukaishia hapo. Kwa lugha nyingine, hawakuwa na nguvu, hawakuwa na ubavu wa kumkamata Samueli wala Daudi, hawakuwa na nguvu, wakaishia huko na wala hawakurudi kwa Samueli, kwa Sauli kwa saa ile. Biblia inaniambia Sauli akapata taarifa, watu wako uliowatuma wameishia kule, wanatabiri pamoja na Samueli na Daudi. Sauli akatuma wajumbe wengine.
Bwana Yesu atusaidie. Unajua shetani huwa hachoki. Anaweza akajaribu mara ya kwanza, anakuta ngome ipo, anarudi, anaenda kujipanga, anarudi tena. Ndivyo alivyofanya Sauli. Akatuma wajumbe wengine tena mara ya pili. Biblia inasema nao walipofika nao wakatabiri. Manake nguvu ya Mungu ikawateka. Huwezi kushindana na Mungu. Mungu akitamalaki mahala, mipango ya shetani, majeshi ya shetani huwa yanashindwa, huwa yanaanguka. Ngome za ibilisi huharibika. Mungu akiwepo mahala, lazima utendaji wake ufanyike. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakatabiri. Habari zikaenda tena kwa Sauli, akatuma wajumbe kwa mara ya tatu. Mpendo wangu, leo nisikilize. Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu. Nini maana yake mambo haya? Nataka nikuambie, mtu akiharibika, hata kama akiona utendaji wa Mungu, kwa sababu ameamua kumfuata shetani, naye huwa ni mgumu tu. Kwa lugha nyingine, Sauli akazidi kuwa mkaidi, wala hakushtuka. Ametuma watu mara ya kwanza, wanajeshi wake, Roho Mtakatifu akawateka. Akatuma watu mara ya pili, Roho Mtakatifu akawateka. Sasa anatuma watu mara ya tatu. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema mtu aonywaye mara nyingi akishupaza shingo ataanguka, atavunjika, wala hatapona. Sasa Sauli akatuma watu mara ya tatu, wajumbe. Tena nafikiri alituma watu wenye vyeo vya kutosha. Biblia inasema nao walipofika, Samuel amejaa nguvu za Mungu na Daudi amejaa nguvu za Mungu. Bwana ametamalaki. Unajua kule Rama kulikuwa na chuo cha manabii. Rama, kule Betheli pia kulikuwa na chuo cha manabii. Gilgali kulikuwa na chuo cha manabii. Kulikuwa na vyuo vya manabii mahala mahala, na lengo ilikuwa ni kuwafundisha wawe wa manabii wa kweli wa Bwana, waweze kutumiwa na Bwana kwa kusudi lake. Kwa hiyo walikuwepo wana wa manabii kule Nayothi, Rama, wananena wamejaa. Au watumishi wa Sauli waliotumwa kwa mara ya tatu, nao Roho Mtakatifu akawateka. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini tunazo nguvu za kuangusha ngome za Ibilisi, tukiteka nyara kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Sauli hakujua hilo. Naomba nisome mstari huo katika Wakorinto wa pili. Korinto wa pili ule mlango wa 10. Naomba nikusomee mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Hapa nataka nikuonyeshe Mungu anapokuwa ametamalaki sawa sawa, au kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anapokuwa amechukua nafasi yake katika maisha yetu, katika ndoa, katika kanisa la mahali pamoja, katika kanisa kiinchi, kanisa la Tanzania, kanisa la Mungu Tanzania, likijaa nguvu za Mungu, likitembea katika uwepo wa Mungu, Mungu akatamalaki katika makanisa ya watu waliookoka katika taifa letu la Tanzania. Nataka nikuambie, nguvu ya Mungu ikiwepo katika taifa letu la Tanzania, juu ya nchi yetu, juu ya kanisa lake Tanzania, Mipango ya shetani juu ya ndoa za watakatifu, kama hao watakatifu wakamruhusu Roho Mtakatifu kutamalaki, kama ambavyo Samuel na manabii waliokuwa pamoja naye na Daudi. Unajua hao wanajeshi wa Sauli waliokuwa wanatumwa walikuwa wanakuta hao watu wananena, wanatabiri, wao wanatekwa na nguvu za Mungu na wenyewe wanaungana nao. Kwa hiyo Sauli akatuma tena wajumbe wake mara ya tatu. Sauli ni mjinga, hana ufahamu. Ufahamu wa kimungu umetoka. Mahala pengine pia anasema hivi, kwa kuwa wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wazifuate njia zao zisizofaa. Sauli Mungu alikuwa amemwacha. Kwa hiyo ile kutuma wajumbe mara ya kwanza, mara ya pili, hakuona kwamba ni kitu, watu wanaenda wananena. Amesahau Samuel ndiye aliyemwambia habari za kutisha juu yake alipokuwa amekutana na Samuel mara ya kwanza. Sauli amesahau. Unajua, ukimwasi Mungu hutakumbuka matendo makuu ya Mungu. Usiku wa leo na kuomba wewe unayenisikiliza, piga moyo konde, ishi maisha matakatifu na uangalie neema ya Mungu isije ikakupungukia. Uangalie ufahamu wa kimungu usije ukatoka maishani mwako. Sauli hakuelewa. Wacha nikusomee andiko nililokuwa nataka nikusomee. Kusudi langu la kusomea hili andiko ni kwamba tunapokuwa tunaenenda katika mwili huu, lakini Bwana akatamalaki katika maisha yetu, Bwana akajaa katika ndoa zetu, Bwana akajaa makanisani mwetu, Bwana akatamalaki, mipango mibaya ya shetani huharibika. Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili 10:3-6, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza au kuharibu, kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Kwa hiyo japo tunaenenda katika mwili huu, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Sauli hakujua ya kwamba Samuel na Daudi walikuwa na uwezo katika Mungu. Kwa akatuma watu mara ya tatu, nao wakanena, wakajaa nguvu za Mungu, wakanena. Akapelekewa taarifa kwamba Bwana, watu wako uliowatuma tena mara ya tatu wananena. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Sauli bado amejaa ujinga, akaondoka mwenyewe. Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 22, Samueli wa kwanza 19:22, naomba nisome. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele, huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Maana yake kuanzia kile kisima kile alipoambiwa wako Nayothi kule Rama, njiani wakati anaelekea huko, Roho wa Bwana akamjilia, Bwana akamteka mapema mapema. Ni ombi langu siku wa leo, Bwana akuteke mapema mapema, na wewe uanze kuhubiri kama ninavyohubiri, na wewe uanze kuishi maisha matakatifu kama wenzako tunavyoishi leo, na wewe uache dhambi, umwamini Yesu Kristo. Roho wa Mungu akuvute, Roho wa Mungu akujalie kujua siri hii ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo wangu, siku wa leo ninahubiri juu ya somo linalosema Bwana akitamalaki mahali, mipango ya shetani huharibika. Bwana akitamalaki mahali, ni lazima mipango ya shetani iharibike. Ndivyo ilivyotokea. Sauli alipochukua nafasi yeye mwenyewe kwenda, najua alienda na kamsafara kake, Biblia haisemi hapo, maana si kawaida mfalme atembee peke yake, alitembea na walinzi wake. Kwa hiyo alipokuwa anaelekea Nayothi Rama, Roho wa Mungu akamjilia. Biblia inasema Roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Sasa cha ajabu, Mungu aliamua kumgaragaza. Mimi nasema Mungu aliamua kumgaragaza, au niongeze kwa kusema Mungu aliamua kumpa adhabu. Adhabu ni hii: wakati anatabiri yeye mwenyewe, Biblia inasema akaanza kuvua nguo. Mambo ya ajabu kabisa, mambo ya ajabu. Akavua nguo, akanena mbele ya Samueli na mbele ya watumishi wake akiwa amelala uchi mchana kutwa na usiku kucha. Mimi nataka niseme Bwana aliamua kuingilia kati, akaamua kumwadhibu, akaamua kumwonyesha mimi ni Bwana. Haleluya! Nataka nikwambie hakuna aliye na ubavu wa kushindana na Mungu. Mungu ndiye mkuu. Hakuna neno lolote asiloliweza Mungu wetu. Walikuwepo akina Nebukadneza, waliinua mikono kwa Mungu. Walikuwepo akina Belshaza, wakanywea vyombo vitakatifu vya Mungu kwenye ulevi wao na mavyakula ya makafara. Wakavichukua vyombo vya hekalu wakavinywea pombe kule Babeli. Bwana akachukia, kiganja cha mkono kikaandika maneno ukutani, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Falme wako umegawanywa, kwanza umepimwa, umeonekana umepungua, na ufalme wako umegawanywa kwa Wamedi na Waajemi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo huyu naye, huyu Sauli, Bwana akamkomesha. Maana yake wakati anatabiri, wakati anayasema maneno ya Mungu, nguvu ya Mungu ikamwambia vua nguo, yaani ubaki uchi kabisa, yaani dhihirike kwa watu wewe huna Mungu. Watumishi wako mara ya kwanza wamekuja walitabiri, lakini walibaki na nguo zao. Watumishi wako waliowatuma mara ya pili walitabiri, lakini walibaki na nguo zao. Watumishi wako waliowatuma tena mara ya tatu, kwa kukaidi kwako, kwa kuto kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unajua mtu anaweza kutafuta aibu yeye mwenyewe na aibu ikampata. Biblia inasema Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Ndivyo alivyofanya Sauli. Bwana akamvua, yani yeye mwenyewe nguvu ya Mungu ikamkalia, ikamvamia, akavua nguo yeye mwenyewe, akakaa uchi, anatabiri. Sijui watu walikimbia kwa kumwogopa maskini, maana alikuwa mfalme. Lakini naamini nguvu ya Mungu iliwashika ili watu washuhudie kabisa kwamba yuko Mungu katika Israeli, ili Mungu athibitishe Samueli ana Mungu, Daudi ana Mungu na manabii wana Mungu. Mipango yoyote mibaya ya Ibilisi lazima ishindwe Mungu akitamalaki. Taka nikualike usiku wa leo, mwamini Yesu, tubu dhambi zako, nguvu ya Mungu itakujilia maishani mwako, uwezo wa Mungu utakujilia maishani mwako. Bwana akitamalaki katika biashara yako, hakuna ulozi, hakuna uchawi katika biashara yako. Bwana akitamalaki kanisani kwako, Bwana atatenda makuu, uponyaji, uzima. Haleluya! Bwana akitamalaki mahala, lazima mipango ya shetani iharibike. Ni kama nilivyokuambia, wote tunalifahamu giza. Giza likiingia ni giza kweli. Kama uko chumbani au mko mkesha kanisani, umeme ukikatika ghafla ni giza, lakini umeme ukiwaka tu giza linakimbia. Ndivyo zilivyo nguvu za Mungu. Alipo Mungu pepo hawakai. Alipo Mungu lazima wachawi wakimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli akaenda. Ngoja nikusomee mstari wa 24. Samueli wa kwanza 19:24. Naye akavua nguo zake. Biblia inasema akatabiri mbele ya Samueli. Sitaka kumkamata. Sasa Mungu anamwambia Samueli, huyu hapa. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Hayumo. Mtu aliyekuwa na misheni mbaya na makusudi mabaya kumkamata Daudi mtumishi wa Bwana na Samueli nabii mtumishi wa Bwana. Bwana akaingilia kati, akaanza kunena kwa nguvu huku amevua nguo. Unaweza ukaona ile ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo kunena kwake, Mungu alitaka kujimilikisha, alitaka kujimilikisha kwamba huyu naye na uovu wake naweza nikamteka kwa muda, naweza nikamtumia kwa muda, watu wakajua au watu wakatatanika, naye ni nabii. Nataka nikwambie, hakuwa nabii. Sifa za kuwa nabii alizipoteza alipokuwa ametiwa mafuta kwa mara ya kwanza kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Alikuwa na sifa njema, lakini baada ya kuanza viroja, kuanza makandokando, Bwana alimwacha. Biblia inasema naye Bwana alimwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Hili jambo la kumfuata Samueli na Daudi Rama kutaka kuwakamata ilikuwa ni roho mbaya iliyokuwa inamsumbua, lakini Bwana akamvamia na akaanza kunena huku amevua nguo, amelala uchi mchana kutwa usiku kucha. Hakuwa nabii. Mungu alimteka ili Mungu ajitukuze. Kitu gani nataka kukuambia usiku wa leo? Mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu akitamalaki mahala, mipango ya shetani huharibika. Tunaona hapa kusudio la Sauli kumkamata Samueli na Sauli na Daudi liliharibika. Nguvu za Mungu ziliharibu.
Uwezo wa Mungu uliingilia kati. Bwana aliingilia kati, aliintervene. Yaani Mungu mwenyewe aliamua kubypass. Bwana Yesu asifiwe, kupita katikati. Aliintervene, akaingia, akapita. Mipango ya Sauli ikaharibika, ikaaboti. Haikufanyika tena. Kwa lugha nyingine, kama ni kikombe kilivunjika, kama ni gari lilipinduka na kuharibika kabisa, usingeweza kuokota injini na yenyewe iliharibika. Jaribu kufikiri katika hali ya kawaida, mfalme kuvua nguo na kuanza kutabiri mbele ya Samuel na watumishi wengine waliokuwepo, mchana kutwa, usiku kucha. Unafikiri ilikuwa ni kitu cha kawaida? Pale Mungu alimdhihirishia Sauli kwamba wewe huna Mungu kabisa. Nataka nikwambie leo, mtu anaweza kunena au Roho Mtakatifu anaweza kumwendea mtu. Wakati mwingine si lazima awe mtakatifu. Mungu anaweza kufanya yule tu kujitukuza ili kuthibitisha yeye ni Mungu. Mungu alimtumia hata Nebukadneza kusema mtu awaye yote atakayenena tofauti na Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego akatwekatwe vipande. Nebukadneza, nguvu ya Mungu ilipomkalia, Mungu alimlazimisha kumtukuza yeye. Wewe mwanadamu unayenisikiliza ambaye hujaokoka, wewe unayebisha unasema hakuna wokovu duniani, nataka nikuambie ni neema ya Mungu tu unaishi. Ni neema ya Mungu tu unaendelea kufanya biashara zako. Wewe si chochote, si lolote. Mwanadamu awaye yeyote, hata mimi hapa nikikosa kuwa na Mungu si chochote, si lolote. Ukiona unapumua ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa Mungu, bali yeye ayafanyaye mapenzi yangu. Hapa Mungu aliingilia kati, ndio somo ambalo pia nataka nikwambie. Hapa Mungu aliingilia kati watumishi wa Sauli na Sauli mwenyewe kunena ili kuwathibitishia wanadamu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Aliruhusu kwa muda ili kule kunena kwao wajue kwamba yuko Mungu hata wakikataa. Sikiliza, ukisoma habari za Yohana Mbatizaji, Biblia inasema Herode alikuwa anamsikiliza Yohana, anafadhaika, anamwogopa, anaitikia kwamba kweli huyu ni mtu wa Mungu, na alikuwa akimwogopa. Ile siku anamua ni kwa sababu tu ya viapo vyake, lakini alikuwa amesarenda juu ya Yohana. Biblia inasema alikuwa anamuogopa. Kwa hiyo hofu ya Mungu ilikuwepo ndani yake, ila hakuokoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo katika somo hili Sauli hakuwa nabii, lakini Mungu alitamalaki kuharibu mipango yake mibaya, na Mungu akamlazimisha kunena na manabii wake na watumishi wake kwa muda. Ilikuwa ni Mungu kujitukuza tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mruhusu Bwana atamalaki katika maisha yako. Ukimruhusu Bwana atamalaki katika maisha yako, mipango mibaya ya shetani itaharibika. Ngoja nikupe mfano mwingine. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, wana wa Israeli walitoka Misri kwa kishindo.
Bwana alifanya matendo makuu ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alifanya matendo makuu ya miujiza. Wana wa Israeli walitoka kwa jeuri Misri. Kwa hiyo walivyokuwa wanatembea njiani huku kokote bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika kwa uweza na mamlaka ya Mungu. Bahari ikagawanyika. Wakiwa njiani, Biblia inasema wakakutana na taifa moja la Wamoabu. Mfalme wao Balaki alikuwa amesikia matendo makuu ya Mungu. Unajua Wamoabu walikuwa ni moja ya mataifa yaliyokaa ndani ya Kanaani. Wakawa wamesikia namna ambavyo mataifa mengine, makabila mengine yametendwa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na nguvu za Mungu. Huyu Balaki mfalme wa Moabu akaamua kwenda kwa mganga mmoja maarufu mchawi, alikuwa anaitwa Balaam. Akamwendea, akatuma wajumbe. Mara ya kwanza Balaam akakataa, maana Balaam alikuwa ni mchawi, lakini katika kupiga kwake ramli, kupandisha pepo kwake, aligundua wana wa Israeli sio watu wa kawaida, akakataa. Balaam akatuma wajumbe wengine wazito na fedha nyingi. Alipokubali akasema, nitaenda, lakini nitasikia Mungu ataniambia nini. Nataka nikwambie kabla sijakusomea. Balaam alipoenda kwenye maibada yake ili kusudi eti apate nguvu ya kuwalani wana wa Israeli, Roho wa Bwana alimvamia akamwambia, pana kuwalani watu waliobarikiwa. Utamlaanije mtu aliyebarikiwa? Hawa ni kama simba jike, hawa ni watu wa vita kama simba jike, huwezi ukawalani watu wangu. Mungu akamkataza. Kwa hiyo huo ni mfano tena, Bwana aliingilia kati utaratibu wa mchawi Balaam kuwalani wana wa Israeli. Badala ya kuwalani, Mungu alimwambia Balaam kwa kinywa chake, alimlazimisha Balaam kwa kinywa chake akawabariki wana wa Israeli. Na mwisho anasema, nami natamani nife kifo cha mwenye haki, maana aliona wana wa Israeli ni watu wenye haki, hawalaaniki. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 22, nianzie mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka kidogo. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaam, wakamwambia maneno ya Balaki. Sikiliza, huyu ni mfalme wa taifa la Moabu, ng'ambo ya pili karibu na Yeriko. Wana wa Israeli wameingia nchi ya Kanaani, lakini kulikuwa na maadui huko.
Kulikuwa na watu wanakaa huko, mojawapo ni wa Moabu. Mfalme wao Balaki amepata taarifa kwamba Waamori wametandikwa, mfalme wao ametandikwa, hana hamu. Kwa hiyo Balaki akaona njia ni kwenda kwa mganga mchawi mashuhuri Balaam, ili amwite aje awalani wana wa Israeli. Sikiliza mstari wa 9. Mungu akamjia Balaam akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaam akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo nilanie watu hao, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao wala usiwalani watu hao, maana wamebarikiwa. Unaona hapa Mungu ameingilia kati. Mstari wa 12, hii Hesabu 22:12. Mungu anamwambia Balaam. Balaam alikuwa mchawi. Ndio maana nakwambia Balaam huyu huyu alikiri yeye mwenyewe akasema hapana uchawi kwa Israeli. Maana aliona Mungu akimkataza. Aliona uchawi wake ukibounce. Kwa nini? Mungu alijaa. Biblia anasema Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Kwa hiyo Mungu aliingilia kati. Karibu mara tatu nne zote alizokuwa anaenda analazimishwa. Balaki anamwambia nitakupa maelfu ya fedha, chochote utakachotaka, ili mradi wewe nilanie watu hawa. Balaam alishindwa, akasema siwezi nikawalani watu waliobarikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Mpendo wangu, ninapomaliza nataka nikuhakikishie kwamba Balaam alikuwa ni mchawi. Nataka nikuhakikishie alafu nikuombee. Katika Yoshua 13:22 Biblia inasema Balaam naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Hapa baadaye mbele ya safari. Maana alipoacha kuwalani, si akawabariki akaenda zake, hakuacha uchawi wake. Mwisho wa siku wana wa Israeli walipokuwa wamejipanga vizuri, wametawala, kati ya mataifa waliouawa na wana wa Israeli kwa chini ya uongozi wa Joshua, Balaam naye aliuawa. Namaliza kwa kusema, mruhusu Bwana atawale katika maisha yako. Bwana atamalaki. Bwana akitamalaki, mipango yote ya shetani itaharibika. Kwa lugha nyingine, hata maadui zako wanaoharibu kazi zako, wanaotaka kukuua, wewe ukiwa umeokoka, ukiokoka, Bwana ataharibu mipango yao. Mwamini Yesu leo ili Bwana atamalaki maishani mwako, ili Bwana atamalaki ajae katika maisha yako, na mipango ya ibilisi yoyote juu yako haitafanikiwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nimesema na watu hawa neno hili ya kwamba wewe ukitamalaki mahala, mipango ya shetani huharibika. Mjalie ndugu huyu aliyenisikiliza, baba huyu aliyenisikiliza, mama huyu na kijana huyu aliyenisikiliza, achukue hatua ya kukupa wewe nafasi katika maisha yake. Kama hajaokoka, aamue kuokoka, na akiokoka, kama ilivyo ahadi yako, utamjaza Roho Mtakatifu, wewe utatamalaki juu yake, na ukitamalaki juu yake, mipango yoyote ya shetani itaharibika juu yake. Msaidie kuwa na kiu hiyo, msaidie kukuruhusu utamalaki katika maisha yake, kukuruhusu utamalaki katika ndoa yake, kukuruhusu utamalaki katika nyumba yake, katika huduma yake. Baba, nakubariki na kuinua katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mungu akubariki, usiku mwema.
EAGT. Sibuka TV.